Yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameshtumu vikali wale waliowasilisha kesi mahakamani dhidi ya uundwaji wa jopo la kuunda tume ya IEBC. Akizungumza huko Kakamega hii leo, Mudavadi amesema watu hao wana njama ya kuifanya serikali kuonekana isiyotaka kuwepo kwa tume hiyo. Matamshi yake yameungwa mkono na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, anayesema upande wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza tayari wamewasilisha majina ya wawakilishi wao katika jopo hilo.
Blaming the government, sometimes rightly so, but also sometimes wrongly so. Because after process has been done and then somebody goes to court, it's their right, yes. But the government being a law-abiding government, it has to wait for the court process to be dispensed with. It has to wait. Sasa wale wanachelewesha ni wale wamekimbia kotini, ndio wa drag process ya kuhakikisha kwamba IEBC inakuwa constituted. Sasa hawa wanachelewesha watu wengi, na tukienda mbele, haya ndio maswali lazima tujiulize. If you keep going to court, is it because now you are pursuing a right, or is it a move you are making because you have an ulterior motive to make the government look awkward, to make the government look like it does not want to constitute the IEBC?